Nimekuwa nauliza mpo? Hapa siulizi kwa sababu Mbarali yote na Rujewa yote iko hapa, na wale walio nyuma wanataka waniangalie kwenye kisogo, naomba waje mbele na mimi nataka niwaone. Mbarali na wavulieni kofia, heshima kwenu. Sasa mimi si jambo, sawa sawa, mimi si jambo, na hii ngoma hii tutaifikisha pamoja tarehe 28 ya mwezi ujao. Niwashukuruni Mbarali kwa yote. Sasa kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kufanya mkutano Rujewa, nilishafanya Igawa, leo tuko Rujewa na tuna muda wa kutosha. Nataka tuzungumze mambo mengi sana ya Mbarali yetu na tuzungumze mambo mengi sana ya Tanzania yetu. Tuna muda wa kutosha na tutayazungumza yote yanayohitaji kuzungumzwa. Kwa vile ndugu zangu, kwa vile sio tu tunazungumza hapa na Mbarali, lakini vile vile tunazungumza na Watanzania popote pale walipo, wanatusikiliza na kutufuatilia. Naomba kwanza nianze na masuala ya ufafanuzi kidogo juu ya mambo ambayo yamejitokeza tangu tulipoanza kampeni hizi. Tulianza kampeni tarehe 28 sisi. Jiwe na chama chake walianza mapema mapema zaidi. Ndio, kwani hamumjui Jiwe nyie? Kwani hilo jina Jiwe nimembatiza mie? Sikajipa mwenyewe. Sasa nasema tufanye, nianze na masuala ya ufafanuzi ili tufafanue yale ambayo yamehojiwa kuhusu msimamo wetu kwenye uchaguzi mkuu huu. Imezungumzwa hivi, huyu Lissu huyu hana lolote, anazungumza habari ya uhuru wakati nchi hii ilishakuwa huru tangu mwaka 61. Si ndivyo wanavyosema? Wanasema sisi tuko huru tangu mwaka 61, kwa hatuwezi tukazungumza habari ya uhuru kwenye kampeni hii. Mnalipata ndugu zangu? Ni hoja imeletwa na imezungumzwa na katibu mkuu wa chama chao, lazima tuifafanue ili wananchi waelewe hivi tuna maana gani mwaka 2020 kuzungumza habari ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Tuna maana gani? Ni kweli tuliwaondoa wakoloni wa Kiingereza karibu miaka 60 iliyopita, mwaka 61, mwaka ujao itakuwa miaka 60. Kwa ni kweli hatutawaliwi tena na wazungu kama ilivyokuwa miaka kabla ya 61. Lakini je, tuko huru? Tuko huru? Sasa ndugu zangu, mimi ni msomi sana wa Mwalimu Nyerere. Ni msomi wa Mwalimu Nyerere. Mnanipata? Mwaka 68, mwaka 68, miaka 7 baada ya huo uhuru wa Waingereza, Nyerere aliandika kitabu akakiita Uhuru na Maendeleo. Tulishawakimbiza Waingereza, lakini Nyerere bado anazungumza uhuru na maendeleo. Sasa nimepiga fotokopi sehemu ya kitabu hicho nachotaka niwasomeeni. Mwalimu ana maana gani kuzungumza habari ya uhuru wakati tumeshawaletea nini? Tumeshawaondoa Waingereza waliokuwa wanatutawala. Kwanza anasema hivi kwenye kitabu chake Uhuru na Maendeleo, anasema uhuru na maendeleo vimeungana kama mayai na kuku. Bila kuku hupati mayai na bila mayai hupati kuku. Vivyo hivyo mwalimu anasema bila uhuru hupati maendeleo, na maendeleo manake ni maendeleo ya watu. Sasa anasema ana maana gani anapozungumza uhuru? Anasema uhuru tunaozungumza ni uhuru wa kila mmoja wetu, uhuru wake wa kutoa maoni yake, wa kusema, uhuru wa kushiriki katika maamuzi ya mambo yote yanayohusu maisha yake, na uhuru wa kutokukamatwa bila sababu kwa sababu tu amemuudhi mkubwa fulani. Haya ni maneno ya nani? Anasema freedom from arbitrary arrest because he happens to annoy someone in authority. Uhuru wa kutokukamatwa hovyo kwa sababu tu umemuudhi mkubwa fulani. Ndio uhuru anaozungumzia Nyerere. Sasa haya aliandika mwaka 68, miaka 52 iliyopita. Je, leo niwaulize wananchi wa Mbarali, ukimsema Magufuli ukasema Magufuli amejenga uwanja namna gani, amejenga uwanja wa ndege nyumbani kwake, utakuwa kwenye hali gani? Utakuwa kwenye hali gani? Unashughulikiwa, au sio? Kwa hiyo una uhuru wa kusema hapa, una uhuru wa kutoa maoni. Ndio maana tunazungumza uhuru, haki na maendeleo ya watu. Mnanipata? Nyerere alisema miaka 52 iliyopita, uhuru maana yake ni kwamba tunapotoa maoni yetu tusikamatwe hovyo kwa sababu tu maoni yetu yamemuudhi mkubwa fulani. Leo hii ukizungumza kidogo tu juu ya diwani wa CCM au DC au bwana polisi huyu, wanakuja wanakukamata. Mwandishi wa habari akiandika habari za wakubwa hawa anapotezwa kama Azori Gwanda. Ndio maana tunazungumza uhuru, ndio maana tunazungumza haki, na ndio maana tunazungumza maendeleo ya watu. Sasa Libe amezungumza hapa kwamba kuna matatizo mengi sana hapa Rujewa na Mbarali, au sio? TANAPA na hifadhi ya taifa ya Ruaha, au sio? Sasa nataka tuzungumze habari ya TANAPA, Mbarali na maendeleo ya watu. Hifadhi za taifa zinatuletea watalii, au sio? Si zinaleta watalii, na watalii wanakuja na fedha za kigeni. Ni maendeleo, au sio? Si maendeleo? Sasa hifadhi ambayo inatengenezwa kwa kunyang'anya watu ardhi zao, kwa kunyang'anya watu mashamba yao, kwa kuwatia watu umaskini, ni hifadhi inayoleta maendeleo? Ni hifadhi inayoleta maendeleo?
Maana Nyerere anasema maendeleo manake ni maendeleo ya watu. Maana yake ni kwamba kwa mtu wa Rujewa, kwa mtu wa Mbarali, kukiwa na hifadhi, sio lazima unyang'anywe wewe ardhi yako, au kama ni lazima ardhi yako ichukuliwe, sheria imesema kwamba lazima ulipwe fidia iliyo ya haki, timilifu na ya wakati mwafaka. Usilipwe fidia miaka 5 baada ya kunyang'anywa ardhi yako. Ulipwe fidia yote kabla hujaondoka kwenye ardhi yako. Ndio maana ya fidia ya haki, timilifu na ya wakati unaofaa. Fidia inayolingana na thamani ya ardhi yako. Kama unanyang'anywa mashamba, mashamba si utatumia na wajukuu na watoto, kila mtu anatumia. Sasa fidia unayopaswa kulipwa lazima ihakikishe kwamba hawa watu watapata ardhi mbadala ya kuwawezesha kuendeleza maisha yao. Mnanipata ndugu zangu? Hayo ndiyo maendeleo ya nini? Ya watu. Sio unajenga hifadhi, unatengeneza hifadhi, unafukuza maelfu ya watu kwenye maeneo yao, huwalipi fidia, uchumi wa watu unaanguka, watu wanakuwa maskini, halafu unasema haya ni maendeleo kwa sababu kuna wazungu wanakuja wanaleta fedha za kigeni. Nyie wa Ruaha, hizo dola huwa zinakuja hapa. Ndio maana tunazungumza habari ya maendeleo ya watu. Uhuru, tuwe huru kuamua mambo yanayohusu maisha yetu. Kwa mfano, asilimia yote hii nafikiri wote mnalima. Mbarali ndio mji mkuu wa mpunga na mchele wa Tanzania, au nakosea? Sasa nyie mnaolisha Tanzania nzima mchele, mnaolisha Tanzania nzima wali, ikifika masuala ya namna ya kulima huo mpunga wenu, namna ya kufanya biashara ya mpunga, mwaka mzima unahangaika mwenyewe, pembejeo unatafuta mwenyewe, zina bei mbaya. Unanipata? Mbolea uhangaike mwenyewe, madawa uhangaike mwenyewe, ulime mwenyewe, uvune mwenyewe, halafu kisha vuna ukaenda pale kwenye mashine ukapata mchele, ukitoka tu njia nzima maberia, njia nzima unaanzia shambani. Ni hivi, ngoja ngoja, kwani unafikiri mimi sielewi? Hii biashara ya mageti ni nchi nzima, unanipata? Ni wizi nchi, isipokuwa Singida Mashariki tu. Sisi Singida Mashariki 2010 tulipoyang'oa ma CCM na mageti yalikuwa mwisho. Sawa sawa, mageti yalipotea, hayakuhitaji rais, yalihitaji mbunge wa Chadema aseme, sasa wananchi wangu, ukikuta kuna beria barabarani kama ni la mbao, kaote kuni, tengeneza kuni. Sasa nachosema ndugu zangu ni hivi, uhuru wa kuamua maisha yenu wenyewe ni uhuru wa kutokuwekewa hii mizigo ya unyonyaji ya kodi na ushuru. Ushuru unaoanzia shambani, umeshavuna tu unakuwa wa kwao. Mwaka mzima unahangaika mwenyewe, ukishaweka mpunga tu kwenye gunia umekuwa wa kwao, na njia nzima kutoka shambani mpaka unakouzia ni beria tupu. Maana yake ni kwamba hakuna uhuru kwa mkulima kuuza mazao yale ambayo ameyazalisha mwenyewe. Unanipata? Ni mzigo juu ya mzigo juu ya mzigo kwa mkulima, au sio? Na mfanyabiashara vile vile, au nakosea? Sasa tunapozungumza uhuru tunasema nini juu ya mkulima huyu wa Mbarali?
Tunataka mkulima wa Mbarali wa mpunga, amelima mpunga wake, amepata mchele. Kuna soko Zambia, kuna soko Zambia. Badala ya serikali kukuambia usiende Zambia, serikali inatakiwa ikuwezeshe ukauze mchele wako Zambia. Mnanipata? Kuna soko Kongo, kuna soko Lubumbashi. Serikali haitaki kuambie huwezi kuuza mchele wako Lubumbashi, Kongo, unatakiwa ukauze Iringa. Serikali inatakiwa ikuwezeshe ukapate pesa zaidi, bei kubwa zaidi DRC au Malawi au Zimbabwe au Zambia au mahali pengine popote ambapo pana soko zuri zaidi la mchele wako. Mnanipata? Tunapozungumza uhuru, maana yake ni hiyo kwa mkulima wa Rujewa na kwa mkulima wa Mbarali na kwa mkulima wa Arusha na kwa mkulima wa Kilombero. Mnanipata? Tunapozungumza uhuru tuna maana hiyo. Juzi kuachia jana nilikuwa bonde la Kilombero, nilienda mpaka Mlimba, nikafanya mkutano mkubwa sana Mlimba na Ifakara na Mikumi. Lile bonde la Kilombero ni mji mkuu mwingine wa mpunga wa nchi yetu. Wanalima mchele kama mpunga kama nyie. Na kule nimekwenda Mlimba, wananiambia mheshimiwa, tulikuwa tunauza debe la mpunga shilingi 12,000, sasa hivi tunauza shilingi 4,000. Na nyie leo nimesikia mnasema gunia la mpunga lilikuwa 120,000, sasa hivi ni 40. Sasa yote hii ni kwa nini? Yote hii ni kwa nini wananchi wa Mbarali? Rais Magufuli ameharibu mahusiano na majirani zetu. Mchele wa Rujewa, mchele wa Rujewa na Mbarali, mchele wa kule Kilombero, wa Mlimba na Ifakara na Malinyi na Ulanga, machungwa ya Tanga, mazao mengi ya kilimo, mahindi ya Rukwa na Iringa na wapi, yalikuwa na soko kubwa sana Kenya. Malori kutoka Kenya yalikuwa yanakuja kupakia mchele huku, mahindi huku, mbao huku, bei inakuwa juu. Sasa rais wetu, kuna mtu alisema, sijui hapa au nini, kuna mtu amesema rais wetu hajui uchumi kabisa. Ni kweli, ni kweli, ameharibu mahusiano yetu na Kenya. Kwa hiyo leo machungwa na matunda mengine ya Tanga hakuna soko Kenya, kwa sababu mipaka haiingiliki. Malori ya Kenya hayaji Rujewa na Mbarali kununua mpunga wenu, hayaendi Mlimba na Ifakara na Malinyi na Ulanga kununua mchele kule. Matokeo yake ni kwamba soko la bidhaa za wakulima wa hapa Tanzania limeanguka kwa sababu rais wetu ana mahusiano mabaya na serikali za nchi za jirani. Mnanipata? Na soko la mbao lilikuwa Njombe leo na jana ilikuwa Mafinga na Mufindi. Wanasema mbao sio biashara tena. Watu wanaanza kukata misitu ya mbao ili wapande miparachichi, kwa sababu wanasema mbao haziuziki tena. Unauliza mbao haziuziki kwa nini? Kwa sababu wafanyabiashara wa Kenya hawezi kuja tena kununua mbao Mufindi na Mafinga na Njombe. Na kwa nini hawaji? Kwa sababu rais wetu amefanya mahusiano yetu na nchi jirani yamekuwa mabaya. Sisi wa Chadema, baada ya tarehe 28 Oktoba tutakapomuondoa Magufuli na chama chake madarakani, tutarekebisha mahusiano yetu na jirani zetu, kwa sababu wananchi wa Mbarali, nyie mna maslahi makubwa na nchi yetu kuwa na ujirani mwema na jirani zake. Nasema vibaya ndugu zangu? Kwa sababu tukifanya mahusiano mazuri, mchele wenu utauzika nchi jirani na bei itapanda. Mnanifahamu? Kwa tutafanyia haya uharibifu ambao Magufuli ameufanya kwenye mahusiano yetu na jumuiya ya kimataifa, tutarekebisha. Yeye hawezi. Anafikiria tu mambo ya ndani ya nchi yake, hata ya ndani ya nchi yake yamemshinda, ni uharibifu mtupu. Sasa nirudi kwenye swala la hifadhi. Swala la nini? La hifadhi. Tanzania yetu mwaka 61, mwaka 61 wakati tunapata uhuru, tulikuwa na hifadhi moja tu ya taifa, Serengeti. Mnanipata? Serengeti National Park ilikuwa ni hifadhi pekee tuliyokuwa nayo wakati tunapata uhuru. Tangu uhuru mpaka leo kuna hifadhi nafikiri zimefika 21 kama sikosei, ukijumlisha hii ya Chato ya juzi, na hiyo tutaingia muda si mrefu. Tuna hifadhi za taifa leo zaidi ya 20. Sasa kuna maana yake ni nini Watanzania wa Rujewa? Ukitengeneza hifadhi ya taifa unafukuza watu kwenye maeneo yao. Sasa ukienda kwenye maeneo yote yenye hifadhi za taifa nchi hii yote, ni vita na wenyeji, ni vita na wenyeji. Tumefanya mkutano Shinyanga kule maeneo ya Maswa, Bariadi, Meatu, wafugaji wa Kisukuma wamefilisiwa mifugo yao kwa sababu ya hifadhi. Ukienda Morogoro, mnanipata, milima ya Udzungwa, ile bonde la Ihefu liko huko, wafugaji kwa maelfu wamefukuzwa. Ukienda Serengeti upande ule wa Mara, wa Serengeti na Tarime, ni shida, ni vita. Ukienda huko Rukwa, kwenye ziwa Rukwa, kwenye mbuga hifadhi ya Katavi, ni kilio. Mahali penye hifadhi nchi hii ni kilio kwa wananchi, kwa sababu serikali imekuwa inapanua mipaka ya hifadhi, inatengeneza hifadhi kwa kunyang'anya ardhi za watu, halafu hakuna fidia, mnatiwa umaskini, mnafanyiwa unyama, mnapigwa vibaya, watu wanauawa, mifugo inakamatwa, mnafilisiwa, yani ni shida. Sasa na nayasema haya kwa sababu nayajua. Nilipoanza mimi kazi baada ya shule miaka ya 90, nilikuwa najishughulisha sana na utafiti wa masuala ya hifadhi na haki za jumuiya zinazozunguka maeneo haya ambayo yametengwa na kufanywa hifadhi. Kwa nafahamu vita iliyopo kwenye mipaka yote ya hifadhi za taifa za nchi hii na maeneo mengine yaliyotengwa. Ni kilio. Nachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba kilio hiki kinasababishwa na muundo wa serikali, mfumo wa serikali ambao tumekuwa nao tangu miaka ya mwanzo ya uhuru. Leo hii unajua nani anayeamua kuwe na hifadhi? Kwa mujibu wa sheria za Tanzania za sasa ni rais. Rais ndiye anayetengeneza hifadhi za taifa. Unanipata? Na zimetengenezwa kuanzia moja iliyokuwepo wakati wa uhuru mpaka zaidi ya 20 zilizopo kwa sababu ya rais kutoa amri. Marais sio Magufuli peke yake. Zimeanza miaka ya Nyerere. Hizi amri za kunyang'anya watu ardhi ili zigeuzwe kuwa hifadhi zilianza wakati wa ukoloni na Serengeti. Baadaye hifadhi zote hizi zimetengenezwa na Nyerere, zimetengenezwa na Mwinyi, zimetengenezwa na Mkapa, Kikwete na sasa Magufuli. Ni yale yale. Ukitengeneza hifadhi unanyang'anya watu ardhi zao. Sasa tunataka kuweka utaratibu.
Utaratibu mpya ambao ili kuwe na hifadhi mahali popote pale lazima wananchi waamue kwanza, wakubali kwanza. Sasa hawa watu wanafikiria hatujui tunachozungumza tunaposema hivi. Kwenye sheria za kimataifa za masuala ya uhifadhi kuna kitu kinaitwa prior informed consent. Prior informed consent maana yake ni nini? Maana yake ni ridhaa ya wananchi kuhusu miradi wanayopelekewa na serikali inayoathiri maslahi yao. Wanatakiwa watoe ridhaa na wajue wanatoa ridhaa wakiwa na taarifa zote. Kwa mfano, tunataka kupanua mipaka ya hifadhi ya Ruaha, lazima wananchi wa Mbarali na maeneo mengine yatakayoathiriwa muwaambie kwanza kwa nini nataka kupanua mipaka ya hifadhi. Pili, muwaambie hiyo hifadhi mipaka itakuwa mikubwa kiasi gani. Tatu, nani atakayeathiriwa na hiyo mipaka? Nne, atalipwaje fidia? Mnalipata? Tano, akishaondolewa atapelekwa wapi? Ukishawaambia yote hayo, and then ndio wanaamua wanataka au hawataki. Wakisema bwana, tumekusikiliza, sisi hatutaki, mwisho wa habari. Prior informed consent. Prior informed consent. Lazima watu watoe ridhaa, waruhusu huu upanuzi wa hifadhi wakiwa na taarifa zote, wakiwa wanajua kila kitu. Mnanipata? Sasa hiyo kanuni ya ridhaa ambayo unaitoa kwa sababu unafahamu ndio itakuwa msingi wa maamuzi yoyote yatakayoathiri haki za watu, iwe kujenga barabara, iwe kujenga shule, iwe kupanua hifadhi. Maamuzi yoyote ambayo yanaathiri haki za watu, haki za wananchi, lazima wananchi watoe ridhaa yao, na watoe ridhaa baada ya kuwa wamepata ukweli wote juu ya huo mradi. Iko kwenye sheria za kimataifa, inajulikana sana. Sisi tutaitoa kwenye sheria za kimataifa, tutaiweka kwenye katiba yetu. Na ukweli ni kwamba Jaji Warioba ametusaidia sana. Mambo mengi ya mambo anayozungumza kuhusu katiba mpya yapo tayari kwenye mapendekezo ya tume ya Jaji Warioba. Kwa tutaboresha, tutahakikisha kwamba hakuna mtu anayeondolewa kwenye ardhi yake kwa sababu yoyote ile bila yeye kutoa ridhaa yake, baada ya kuwa amelipwa fidia sawasawa na ameelezwa madhara na faida za hicho ambacho serikali inataka kutengeneza. Wanafikiria maendeleo ni lazima utumie nguvu. Sisi kwetu sisi, na Mwalimu Nyerere anasema kwenye kitabu chake, maendeleo yanayotumia nguvu hayo sio maendeleo. Tunataka watu waendelee, watu wafanye miradi ya maendeleo bila shuruti, wafanye miradi ya maendeleo kwa sababu wanajua hii ni kwa faida yao. Mnanipata jamani? Ndio maana tunazungumza habari ya nini? Ya uhuru, haki na maendeleo ya watu.